Ndio tunafananishwa na ufalme wa mbinguni.
That's why we resemble the kingdom of heaven.
Haijalishi una hali gani nyonge, haijalishi una dhambi gani, haijalishi umetenda maovu gani,
It doesn't matter your weak, your condition. It doesn't matter the sin that you've got. It doesn't matter the sin you've done.
so long as umekaribishwa katika ufalme huu,
So long as you've been given in this kingdom,
kule kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni kadi umealikwa katika sherehe ya mema ya Mungu.
confessing that Jesus is Christ the Lord, that's the card that you have been invited in the wellness of God.
Kule kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hivyo umeitikia mwito kuja kwa sherehe ya Mungu.
You have to receive Jesus as Christ your Savior. Then you have accepted to come to the ceremony of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini si kwamba utaandaliwa uletewe mezani.
But it doesn't mean it has to be prepared for you.
Huyo Bwana wa sherehe hukagua kwanza wageni wake
The Lord inspects during the ceremony
kabla hawajawekewa sahani.
before the plate is put before them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hukagua yeye,
He inspects
aone wote wana mavazi yale aliyo kitambaa alichotoa,
and sees that everybody has the garment and the fabric that was given out.
basi atashindwa kukufukuza, maana umeshona na wewe vazi.
So you can't be cast out because you have the garment.
Akwambia ondoka, toka nje.
He just chases you out.
Atakuangalia maana una vazi lake.
He'll just look at you because you have the garment.
So tuko kwa mema ya Mungu,
So we are in the goodness of God.
tumekaribishwa, tulichaguliwa na tukaletwa kama Mungu anavyosema.
We have been welcomed. We were chosen and brought. As God says.